Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa CCM Mwana Kalenge katika wilaya hii ya Bagamoyo ambayo ipo katikati mwa mkoa wa Pwani. Mambo ni mazuri kabisa, karibu sana Bagamoyo, wilaya iliyopo ndani ya mkoa wa Pwani. Vimeshatinga uwanjani kwa ajili ya kwenda kuwashuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakionyesha kiwango kikubwa kwelikweli katika michuano hii katika msimu wa kwanza kabisa. Pengine leo tutaona namna gani ambavyo mchezo utakwenda kuwa kwa upande wao, lakini Mwambao FC wao mambo ni mazuri kwao, kitu ambacho wanahitajika kufanya kwa kiasi kikubwa katika mchezo huu pengine. Na hiki ni kikosi cha Sanzale. Epimac yuko katika lango kwa maana milingoti mitatu, Abdallah Jafari Kuva katika milingoti mitatu, lakini eneo la ulinzi yuko Maid Abbas na hatimaye kupata matokeo. Naam, asalamu alaykum, karibu sana popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Kilonga Cup 2024 msimu wa tano, ikiwa ni nusu fainali ya pili. Ya kwanza kwa maana aggregate, Mwambao FC alipata ushindi wa mabao 2-1. Saleh Bakari tena cheza 1-2 pembeni kule na kapteni wake, weka mpira ndani kwa ni mapema tu anakamilisha biashara hii. Wanasema biashara nzuri ni kupiga mahesabu mapema, hata dakika moja haijakamilika. Wanakwamisha mpira kambani kikosi cha Sanzale United, na benchi la ufundi limeamka. Ilianza katikati ya dimba, Saleh Bakari akaucheza pembeni kule, vipasi ya viwango ikienda kuja katika mguu ambao umeenda kurejesha matumaini ambayo yalipotea, na sasa amerudi tena. Ni Saleh Bakari ambaye anaamsha popo na kuinua kabisa imani ambayo ilipotea katika mchezo wa kwanza hapa Bagamoyo. Nafasi nyingine tena kule kwa upande wa Sanzale, imekwenda nje ngoma ile. Wana kazi ya kufanya kikosi cha Mwambao, ikaenda nje. Ilikuwa ni makosa ambayo walipaswa kuadhibiwa, lakini mpira umekwenda nje. Ingekuwa tunashuhudia bao la pili, lakini imeshindikana. Na sasa anakwenda kuanzisha tena Abdallah Jafar Kuva. Anapotea ule Agrey Milando. Mwamuzi anasema ni fair challenge. Agrey Milando. Agrey anamimina cross ndani kwa cheza kwa kichwa. Mpira ambao unakwenda nje. Agrey Milando alimimina cross ndani ile, ikaenda kujazwa utosi na Ramadhani Kidagaa, kionyeshwa Fahami Fabo alicontrol ball ikapoa na ikatulia, ikatii maagizo, anapiga mlinda mlango anakataa. Hey. Umepita mpira ule sasa. Noro, mlinda mlango anakataa. Hey. Akaupiga tena mpira ule ambao akaenda kuukataa mlinda mlango Epimac Everest. Wamepoka mali sasa, ni kikosi cha Sanzale katikati ya uwanja, wanapenyeza ngoma ile imepita. Agrey Milando, Agrey, mlinda mlango anakataa. Kwenda kujibu mapigo tena. Agrey Milando alisambaziwa upendo ule, Saleh Bakari akaukataa na kumwambia sasa ni ya kwako Agrey Milando, lakini mlinda mlango akaenda kufanya kazi ambayo imekwenda kuweka lango la kikosi cha Mwambao kuwa salama. Anakwenda kukanyaga mpira, mwamuzi anasema fair challenge, na kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zimekuwa na faida kubwa kwa upande wa kikosi cha Sanzale. Wameweza kuanza mchezo vyema na kuhakikisha morali ya mchezo inasalia katika kikosi chao. Na wasalamu alaikum na kualika tena kushuhudia dakika 45 za kipindi cha pili, kwa maana ya kutimia kwa dakika 90 za mchezo huu ambao unakutanisha Sanzale United dhidi ya kikosi cha Mwambao katika uwanja wa CCM Mwana Kalenge hapa katika wilaya ya Bagamoyo. Mimi ni Sefu Bongi katika matangazo ya lugha adhimu ya Kiswahili kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mwana Kalenge Bagamoyo. Wanasogeza boli mbele sasa, Kidagaa, Kidagaa la boli kwenda nje, boli ile. Hey. Hey. Bado makosa ya kiulinzi yanafanyika kwenye kikosi cha Mwambao. Ilipigwa ndefu nzuri, Tamu, inasisimua, nzuri kuitazama, tamu ukisikia. Lakini Ramadhani Kidagaa ni Sanzale wanafanikiwa kumimina cross ndani, mlinda mlango anautoa. Abdalla Jafari Kuva, shuti ambayo limemwamsha kocha wa kikosi cha Sanzale, alienda kuupangusa mpira ule kwenda kumimina ndani, mlinda mlango anaupangusa. Mwamuzi akipiga kipenga na kutafsiri kwamba kumechezwa ndivyo sivyo, ni fair challenge. Na sasa mpira utapigwa kuelekea katika lango la kikosi cha Mwambao. Roger Jigwa wakati anaachia pasi ile, kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 90 za mchezo wa nusu fainali ya pili. Aggregate ni mabao 2-2 kwa maana ya matokeo ya kiujumla, ambayo mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya kwanza kikosi cha Mwambao FC walipata ushindi wa mabao 2-1, na mchezo wa pili tunashuhudia kikosi cha Sanzale wakipata bao katika sekunde tu. Evans, Evans, Evans Jose! Safari yao sasa imekuwa ngumu, safari yao imekuwa pengine yenye majuto. Mpira umekwenda kula nginja. Evans Joseph, ukisikia kula chuma hicho, mpira wake umeenda kula nginja na umerejea tena langoni, kwa maana kurejea dimbani. Ingekuwa ni katika dakika 90 angepata nafasi ya kwenda kupiga second ball. Kipi cha kufanya? Ameenda kukwamisha kambani Abdalla Jafari Kuva, na sasa shughuli ya kikosi cha Sanzale imeishia hapa. Nachukua nafasi hii kutangaza kwamba Mwambao wametinga hatua fainali, ikiwa ni msimu wao kwanza kushiriki michuano hii ya Kilonga Cup ambayo mpaka sasa imetimiza msimu wa 5 tangu kuanzishwa kwa michuano hii. Uwanja wa CCM Mwana Kalenge umelipuka kwa furaha na shangwe na nderemo. Kuna matokeo ambayo ya kushinda na asiyekubali kushindwa si mshindani. Ufundi wa Abdalla Jafari Kuva, bao ama penalti ya mwisho amemfanyia kitu kibaya zaidi mlinda mlango mwenzake Epimack Evaristi. Anamwambia sisi wote ni walinda milango, usipoweza kulinda lango lako ujue muda wote jahazi lako linakwenda kuzama na kuzama ndani ya maji. Mashabiki wakiendelea kutoa shangwe zito. Mwambao wamefanikiwa kupiga penalti 5 ambazo zimeenda kambani